Misitu yetu ni uhai wetu, Jozani Ngezi tunailinda leo. Unguja hadi Pemba, uzuri wa kijani. Kilimo TV, sauti ya uhifadhi. Misitu yetu kwa vizazi vya leo na kesho. Katika kivuli cha mti kuna pumzi ya maisha. Kila jani lina hadithi ya uhifadhi na haki. Twajifunza kutoka.
Misitu ni hazina yetu, misitu ndiyo ngao yetu, na misitu ni maisha yetu. Mtazamaji wa Kilimo TV, karibu katika kipindi chetu cha Misitu Yetu, kipindi ambacho huletwa kwenu na mimi mtangazaji wako Asha Maulid. Kipindi hiki huwa tunazungumzia mambo mengi kuhusiana na masuala mazima ya misitu. Mtazamaji, leo tupo mkoa wa Kusini Unguja katika shehia ya Pete. Hapa tupo katika mnara wa kitalii ambao mnara huu wanashehia wenyewe ama wanajamii wenyewe wa shehia hii ya Pete wameamua kuutengeneza kwa lengo mahsusi la kukuza kipato chao pamoja na kukuza uchumi, bila kusahau kutunza mazingira pamoja na misitu yetu. Mtazamaji, turudi studio. Tukirejea tutapata dondoo fupi kutoka kwa katibu ambaye yeye atatuelezea kwa nini mnara huu ukawepo ndani ya hili eneo la shehia ya hifadhi hii ya watu wa Pete.
Tupande miti tusikate kiholela, tuungane tusimame tuokoe mazingira.
Kwa jina naitwa Simai Amesimai, ni katibu wa kamati ya uhifadhi shehia ya Pete, vile vile ni msimamizi mkuu wa mradi huu wa mnara wa utalii wa shehia hii ya Pete. Mradi huu umetokana na mawazo binafsi ya wanajamii baada ya kufanya ziara kwenda kutembelea maonyesho ya misitu ya kilimo Dole, na tukaona kitu kama hiki kipo pale. Sasa wanajamii walivutiwa sana na kuona kwamba shughuli kama hii inawezekana kufanyika katika maeneo yao na pesa ikaingia kwa ajili ya faida kwa wanajamii. Kwa maana hiyo, hili wazo tulilichukua kama kamati, tukalirejesha kwa wanajamii, wanajamii wakaridhia, na baadaye tukafanya maamuzi ya kujenga huu mnara. Mnara huu tulisema tuujenge kwa madhumuni mawili. Kwanza, kuhifadhi hili eneo liendelee kubaki salama kwenye shughuli zima la uhifadhi, lakini pili, kuongeza kipato cha wanajamii na maendeleo kwa jumla katika shehia yetu. Na mradi huu uligharimu kiasi cha shilingi milioni 32 kujengwa kwake mpaka hapa ulipofikia kwa muda huu hivi sasa. Na mnara huu umejengwa kipindi cha mwezi mmoja, na tangu kuanza kazi kwa sasa hivi tuna mwaka mmoja wa ufanyaji kazi wake. Lakini mradi huu una urefu wa mita 20 kwenda juu na upana ni mita 8 square kwa mujibu wa eneo lake lilivyo. Na mnara huu ulitumia malighafi za, tumetumia mbao, tukatumia miti, tukatumia kamba kwa ajili ya kuweka umadhubuti katika pembe au engo zile za mnara yenyewe. Lakini tumetumia saruji, tumetumia nondo wakati wa kujenga. Na haya yote, nondo na saruji zilikuja ni awamu ya pili baada ya kugundua kwamba lile zoezi tulilofanya mwanzo lilionyesha mushkil kidogo, na kwa huku vile huku tunatembeza watalii, tunaleta wageni wengi, ikaonekana kwamba lazima tutengeneze uimara ambao utatufanya sisi tuweze kuwa na uhakika wa kufanya shughuli zetu kwa usalama. Kwa maana hiyo ndipo tukaja na awamu ya pili, tukaamua kwamba tutengeneze nguzo za kutumia saruji ili kutengeneza uimara zaidi, na zoezi hilo tayari limeshafanyika, imebakia sehemu ndogo tu kumalizia. Na kwa sasa mnara wetu una uwezo wa kuchukua wageni 20 kwa wakati mmoja, na zaidi ya hapo tunahisi kwamba usalama hautakuwa uko vizuri. Lakini katika kutengeneza usalama wetu huo, tukikamilisha zoezi la kuweka nguzo za saruji, tunaweza kuanza 20 hadi 30 kwa wakati mmoja, kwa sababu tayari tuko tuna uhakika wa uimara ambao utakuwa upo Na tuna uhakika kwamba wageni watabaki kuwa salama. Mnara huu unaitwa ni mnara wa utalii Shehia ya Pete. Ni mnara ambao tunategemea kwamba tunaongeza kipato na ni mazalio au ni mazao ya zawadi kutoka kwenye mradi wa daraja, kwa sababu fedha tuliyotumia hapa tumeitoa kwenye mradi wa daraja. Kwa unaweza kusema ni mtoto wa daraja mnara huu. Kwa maana hiyo tayari kama tuna fursa ya kufanya kitu kingine tunaweza tukafanya kupitia fedha ya daraja na fedha ambayo tutaipata kwenye huu mradi.
Msitu, historia na upendo. Tupande miti tusikate kiholela, tuungane, tusimame, tuokoe mazingira.
Mtazamaji wa Kilimo TV, baada ya kupata dondoo fupi kutoka kwa katibu wa hifadhi ya jamii shehia hii ya Pete, sasa hivi tunaye mratibu ama msimamizi wa mnara huu wa kitalii ambaye yeye atatuelezea machache kuhusiana na mnara huu, jinsi gani na namna gani wanauendesha. Msimamizi, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Makame Abdallah Abdallah. Kama alivyosema, mimi ni msimamizi wa eneo hili na mratibu wa huu mnara.
Kuna umuhimu wowote labda mliouona mkasema tuje na wazo la kujenga huu mnara, na kwa nini isiwe mradi mwingine?
Ndiyo, ila miradi iko mingi, lakini kwa sasa safari hii ama kwa awamu hii tumeuona huu mnara, na huu mnara tumeukopi baada ya kupata safari ya kwenda maonyesho ya Nane Nane mwaka juzi kule Kizimbani. Baada ya kuona mnara, na sisi likaja wazo kwamba kule kwetu na sisi tujenge mnara ili wageni wapande tupate kipato, kama unavyoziona au kama unavyoona watalii wanakuja wengi na wanapanda mnara, kwa hiyo tunapata chochote. Baada ya hapo tutabuni minara mengine iko mbele yetu, lakini kwa sasa tumeona huu, na miongoni mwa lengo jingine, kama unavyoona mnara ukipanda juu unaiona view yote ya msitu wa Jozani pamoja na mangrove.
Ndiyo, ndiyo,
Kwa hivyo ni miongoni mwa ulinzi pia.
ndiyo.
Kwa hivyo hayo ni malengo ya huu mnara.
Tunazungumzia kwamba huu mnara ni wa kitalii.
Yeah.
Na je, huu mnara ni kwa ajili ya watalii wa kigeni ama hata sisi wenyewe watu ama jamii zinaweza kushiriki katika kuja kuutembelea mnara huu?
Haya, mnara huu tunapandisha wageni na wenyeji, na tunashukuru tumepandisha wenyeji wengi, hususan kipindi hichi cha sikukuu, wanakuja wanapanda, wanafurahi.
Ndiyo.
Jamii yetu ya Pete iliyozunguka Jozani, muda ya jioni, kipindi cha sikukuu wanakuja wanapanda, wanafurahi na watoto wao. Kwa hivyo hatuchagui, lakini mara nyingi tumelenga kwa ajili ya wageni tupate chochote, na watalii wa ndani pia tunapandisha ni wengi tu
Ndiyo. Kwa hiyo ni wageni, utalii wa nje na utalii wa ndani.
na watalii wa ndani.
Na kuna utaratibu wowote ambao umeuweka katika masuala haya ya kupanda huu mnara?
Utaratibu upo pale, pana sign, pana bango letu pale limeeleza vizuri tu kwamba ukija na watoto wadogo umewekewa pale maelezo kwamba watoto wadogo chini ya umri kadhaa wasipande, na watoto wale wakubwa wakubwa uweze kuwazuia, kwa sababu ni mnara mrefu kama unavyoona, unaangalia view, lakini tumejaribu kuweka kamba kwa ajili ya uzuiaji na tahadhari nyingi tumezichukua, lakini mara nyingi na tukaeleza pale mtu mwenye matatizo ya kiafya haruhusiwi kupanda kwa sababu ya kiafya, hususan wale watu wenye pressure na mambo mengine.
Ndiyo. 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 Tukiacha utaratibu huo, namna ya kufikia juu ya huu mnara, kuna utaratibu wowote wa kiuchumi ama unaingizaje kipato huu mnara?
Mnara unaingiza kipato kizuri kwa sababu kwa wageni wa nje ama ni watalii, kila mgeni anapanda kwa $2.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Umeona? Na yale mashirika makubwa ambao wanaoleta wageni wengi tumewekea ofa, wanapanda kwa $1, na tunashukuru tunapokea ofa za wageni wengi wale wanaotembelea Jozani, basi lazima huku waje kuangalia mangrove.
Nyingi. Ndiyo.
Basi ukiangalia mangrove na wanauona mnara, kwa hivyo wanapanda. Kwa hiyo tunapata ofa za makampuni yale kwamba wanakuja wengi wanapanda kwa $1, lakini wale Mtu mmoja mmoja wanapanda kwa $2.
Ndiyo. Ndiyo. Vipi wanajamii wameshajihika kuja kuuangalia ama kuutembelea mnara huu wa kitalii
Wanajamii wameshajihika kwa sababu
kwa kiasi gani?
Kwa asilimia kubwa sana, naweza nikasema kwa asilimia 80 wanajamii wa shehia ya Pete na Jozani wanakuja kuona mnara, wakipata wageni wao private, basi twende ukatembee, wanaleta huku
Ndio. Ndio. Imekuwa kama sehemu ya kihistoria katika hii shehia ya Pete.
yeah. Sawa sawa.
Vizuri.
Nashukuru.
Na katika masuala haya ya uhifadhi mazingira na misitu, tunaona malighafi zilizotumika ni malighafi za miti. Mara nyingi sana serikali inapiga vita swala hili, na nyinyi ndio mpo katika masuala ya uhifadhi. Huu mnara unadhibiti vipi katika masuala ya uhifadhi wa mazingira na misitu yetu?
Ni kweli ndugu mtangazaji kwamba mazingira kama unavyoyaona, lakini sio kama tumetengenezea miti kwamba tumeharibu mazingira.
Ndio.
Hiyo miti iliyojengewa huu mnara ni miti special ambayo miti hiyo tumeinunua kwenye sehemu husika na vibali, tukapata hiyo miti na tukaileta hapa. Ile miti ambayo inapandwa na kama kuna mti unaitwa mgurudamu, ile miti inapandwa na inasemekana ni mizuri na inadumu muda mrefu. Ile ndio tuloijengea huu mnara wetu.
Kwa makisio, mnara unaweza ukachukua muda gani au miaka mingapi ili kuweza kuingiza watalii wengi zaidi kila siku?
Mnara tu, okay, Tuna view yani kila baada ya muda, maana mwanzo tulipojenga tukapewa garantini ya miaka 4. Kwa miaka 4 ile miaka 4, miaka 4 tokea ujenge bado haijamaliza, lakini tuna tahadhari kubwa. Tukiona kitu kidogo kimekaa vibaya tunakiweka chengine, tukiona kitu hichi tunakiweka kwa ajili ya kulinda usalama wa wageni wetu, kwa sababu mnara ni mrefu.
Ndio.
Kwa tunajitahidi sana hilo kwa kuepusha athari.
Ndio. Na tangia uanzishwe huu mnara mpaka sasa, kuna faida zozote ambazo mmejipatia nyinyi kama wanahifadhi wa shehia ya Pete ama mwanajamii mmoja mmoja naye anafaidika vipi kupitia mnara huu ambao naye pia umo ndani ya shehia yake?
Kweli mnara tokea tujenge, tunashukuru tumepata faida hapa. Tumewaajiri vijana wawili ambao wanakuja tunawalipa mshahara, na vile vile tumekusanya fedha nyingi tu, na fedha hizo tunazikusanya zinarudi kwenye jamii kwa ajili ya mambo ya public ambayo ni mambo yanayosaidia ambao wanaonufaika ni watu wote.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa pesa tunazozipata sisi tunakwenda kwa jamii. Kwa miezi hii tumekusanya kiasi cha milioni, tumefika kama milioni 7 juzi kati, tukaenda kwa jamii bana, kuna milioni 7 huku tumezikusanya.
Ndio.
Kwa jamii inaamua basi kuna kitu tukifanye, tunakifanya kule cha jamii, ambao kitu kile kitasaidia kwa jamii yote.
Kunufaisha jamii nzima ya Pete.
Tuna vitu vingi kule, kuna nasal, kuna mfumo wa maji, kuna misikiti, sehemu za ibada, kuna vyuo.
Ndio. Ndio.
Yani tunashukuru na wanajamii wenyewe ndio wanaosema jamani, hizi safari hii tuzipeleke sehemu fulani. Kwa hivyo tunazipeleka kwa jamii, inajua kwamba nini kinachoendelea huko.
Ndio. Turudi katika masuala ya kitaalamu zaidi.
Okay.
Huu mnara kuna wataalamu maalum ambao walikuja mkawapa labda plani yenu, tunataka hivi, tunafanya hivi, wakatengeneza, ama nyinyi wanashehia wa Pete wenyewe mkakaa mkasema tukamate nondo tuingie wenyewe kazini?
Okay, tunashukuru kwamba baada ya kuzaa wazo hili, tumefuata procedure zote mpaka tukaujenga huu mnara.
Ndio.
Hatukukurupuka kusema kweli.
Ndio.
Jambo la mwanzo tumeiomba idara ya misitu kama ni walezi wetu, kama unavyojua kwenye msitu huu na hapa Jozani, wao ni walezi wetu.
Ndio. Ndio.
Tumewaomba idara ya misitu kupitia Wizara ya Kilimo, wakaja na wataalamu, wakatupa wataalamu, tukaja kuangalia. Jambo la mwanzo tukaja angalia survey.
Ndio.
Survey tukaangalia kwenye maeneo mawili, lakini wale wakalithibitisha eneo hili, na baada ya hapo ikachorwa michoro ile tukaipeleka kwa wenzetu.
Ndio.
Michoro baada ya kupeleka kwa wenzetu Wakaijadili, wakaja kuangalia tena, tukakaa nao, yaani zimepita procedure nyingi mpaka mnara ukasimama.
Mnara ukasimama leo hii, mnara wa kitalii ndani ya shehia ya hifadhi ya Pete.
Leo hii ndio tunauona ya Pete.
Na hakuna chenye faida wala umuhimu kisiwe na changamoto zake.
Sahihi.
Unaweza kutuelezea kuna changamoto gani ambazo wanajamii ama nyinyi wanahifadhi wa shehia hii ya Pete mmekumbana nazo mwanzo hadi mwisho mpaka mnara huu ukasimama?
Changamoto zipo kama walivyosema, kwenye faida hapakosi hasara. Changamoto, kuna baadhi ya jamii zilitaka kuleta dogo, mnatumia pesa zetu tu hivi na hivi ili tunajenga huu mnara. Na changamoto nyingine ni changamoto za kawaida hizo za masuala ya wiziwizi, tunakuja hapa kitu hakipo.
Ndio.
Umeona, hizo ni changamoto zisizoepukika ndani ya jamii, lakini tukakubaliana nini nazo tukazidhibiti na kama
Ndio.
Misitu yetu ni uhai wetu, Jozani Ngezi tunailinda leo.
unavyoona tukafanikiwa.
Unguja hadi Pemba, uzuri wa kijani. Kilimo TV, sauti ya uhifadhi. Misitu yetu kwa vizazi vya leo na kesho. Katika kivuli cha mti kuna pumzi ya maisha. Kila jani lina hadithi ya uhifadhi na haki. Twajifunza kutoka.
Mtazamaji, hapa tupo na mnufaika ambaye pia ni mwanajamii ambaye yeye ni mtembezaji wageni ambaye amepata ajira kupitia huu mnara wa kitalii ulio ndani ya hifadhi ya shehia hii ya Pete, na tutaongea naye mawili matatu kwa mujibu atatueleza namna gani yeye ameweza kufaidika na mnara huu.
Kwa majina naitwa Haji Abdullah Haji, ni mkazi wa kijiji cha Pete, na kama unavyoniona shughuli zangu kuu ambazo nazifanya katika huu mnara wa kuendeleza harakati za utalii, mimi ni mtu wa kutembeza wageni.
Ndio. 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 Tangia umeingia katika hizi harakati za kutembeza wageni una muda gani sasa?
Takriban na mwaka mmoja hadi kufikia sasa.
Kwa hiyo tangia umeanza huu mnara wewe upo na ni mmoja kati ya ambao umebahatika kupata ajira katika huu mnara.
Naam.
Kuna faida zozote ambazo umezipata tangia uanze shughuli zako hizi?
Na kiukweli faida inapatikana hata kama itakuwa manake ni chache, lakini inapatikana. Manake kuwa hauna kazi unazurura mtaani na kuja kufanya kazi hapa, manake ni vitu viwili tofauti. Faida inapatikana, ipo.
Unazifanyaje fanyaje shughuli zako za kila siku?
Naam, shughuli za kila siku nikija zangu hapa mnarani, manake kwanza nishughulikie jukumu la usafi. Nikisha kumaliza harakati za usafi, anapokuja wageni manake niwakaribishe, niwapandishe juu kwa wale ambao watakuwa wanahitaji. Na vile vile kuna baadhi ya wageni ambao wanakuja, nikimwangalia nikijua kwamba huyu bwana anataka kufanya discount, manake tusikose kitu, manake bora uende uchelewe kuliko kutokwenda kabisa. Ushanifahamu? Kwa hiyo tunaangalia hali zote za wageni, anahitaji kufanya discount na kufanya discount ili mradi kwamba kipato kiingie katika kijiji. Nicho.
Wewe ukiwa ni mmoja wa wanufaika wa huu mnara, unawaambia nini jamii ambao wao bado wapo katika masuala ya kuharibu haya mazingira na hii misitu yetu?
Na mimi kitu ambacho nawaeleza kwamba kwanza sisi wenyewe kama sisi tuwe tuna tabia ya kujitolea kulinda haya mazingira, kwa sababu tusiangalie kwamba fulani kafanya na mimi nifanye, Maanake athari inapokuja tunaathirika sote.
Na mimi nifanye. Wote,
Kwa hiyo mtu anapojaribu kufanya zile harakati za kuharibu, tujaribu angalau kupeana nasaha kwamba kitu hiki kinachofanyika maanake si kizuri, jaribu kufuata mwenendo huu, tutafikia malengo.
Ndio. Na una kitu gani cha kuiambia jamii ambayo kila siku wanajitahidi katika masuala ya kuhifadhi?
Mimi nachoelekeza kwamba wazidishe jitihada, kwa sababu vijana tupo wengi na kila mmoja na malengo yake na akili yake inavyomtuma.
Ndio.
Tupo watu ambao tupo kwa lengo la kuharibu, wapo watu kwa ajili ya kutengeneza, kwa sababu kuna watu wana vizazi, wana malengo ya mbali. Maana hata kama yeye akikuta kwamba kitu kimeharibika atatengeneza, anajua kwamba ana watoto, ana wajukuu watakuja kufaidika na kile kitu.
Ndio.
Tusiwe ni watu wa kufikiria karibu tu.
Ndio. Bila kusahau kipato chako kwa siku labda, je, kina ridhi ama unasema mi karibu nitaacha bwana shughuli hizi?
Kusema kweli, suala la kipato sio kwamba anapata pesa ambayo itakuwa inakidhi mahitaji, ushanifahamu.
Ila mimi nimekuja hapa kwa lengo la kujitolea, maanake hiki ni kijiji changu, kwa sababu najua miongoni mwa watu ambao wanaishi hapa ni ndugu zangu, ushanifahamu. Maanake sina cha kuwalipa, cha kusema kwamba bana nitajitahidi nitoe hiki nitoe kile kwa ajili ya kusaidia jamii. Maanake mimi kutoka zangu nyumbani kuacha kazi zangu kuja kufanya hii kazi ndio msaada wangu tosha kusaidia kijiji. Ushanifahamu.
Ndio. Mtazamaji wa Kilimo TV, nikukumbushe tu kipindi ni Misitu Yetu, na leo tulikuwa ndani ya kijiji cha Shehia ya Pete ambapo tupo juu ya mnara wa kitalii, mnara ambao umekuwa ni tija kwa wanajamii ambao wanaishi ndani ya shehia hii ya Pete kiutamaduni, kiuchumi na kimazingira, lakini pia katika masuala mazima ya kuhifadhi na kulinda misitu yetu ili isipotee. Kumbuka kuwa leo hii ulikuwa nami mtangazaji wako Asha Maulid, nyuma ya kamera ni Dogo Himidi. Kwa heri.
Misitu yetu ni uhai wetu, Jozani Ngezi tunailinda leo. Unguja hadi Pemba, uzuri wa kijani. Kilimo TV, sauti ya uhifadhi. Misitu yetu kwa vizazi vya leo na kesho. Katika kivuli cha mti kuna pumzi ya maisha. Kila jani lina hadithi ya uhifadhi na haki. Twajifunza kutoka.